Yes, inakuwaje, mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unatazama. Tupo na Babu wa Kitaa, Kaizer Sosa, Zambada, mtu mbaya na AKA kibao zingine ambazo ushawahi kusikia kuhusiana na yeye. Ametoka Planet.
AKA nyingine, mimi sasa hivi ni balozi wa saratani, au sio bwana, ambassador wa kujitolea wa saratani Tanzania, lakini pia ni balozi wa Ocean Road Hospital kwenye masuala ya saratani, cancer fighter, cancer survivor, au sio bwana?
Ehe. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Okay. Yes. Yes.
Kwa kifupi unaweza kujiita shujaa.
Yeah. Shujaa.
Yeah.
Yeah. Kabla sijaenda kwenye saratani, mzee wangu, naomba unifafanulie mstari ambao amesema Young Lunya. Unajifanya una roho safi ila bado hujakutana na Babu.
Sana babu.
Mtu ambaye hajawahi kuroll na Babu anamtazama tu kwenye labda TV, kwenye vipindi vyake au kwenye muziki. Hii line Young Lunya alimaanisha nini?
Kwa haraka haraka hapo Young Lunya alikuwa anamaanisha kwamba ananiona mimi kama brother yake ambaye nina moyo safi sana kwenye engo nyingi, lakini sasa mimi siwezi kujizungumzia na ndio maana umeona akazungumzia yeye.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa wapo watu wengi ambao wanajua moyo wangu ndio wao wanaweza wakanisemea.
Mhm.
Lakini nikirudi kwangu, of course mimi najijua ni mtu mzuri, lakini ni binadamu ambaye nina mapungufu kadhaa machache, general tu, hata wewe binadamu una mapungufu, lakini kwenye moyo mimi waga natenga sana muda wa watu, na ndio maana labda inawezekana watu kama sisi pia kusogea mbele kwa haraka na kwa ngumu, kwa sababu tunasikiliza kila mtu na kila mtu ukimpa attention, unajua time is money, na wewe ukimpa muda wako mtu, na maana pia umejitoa wewe kwenye muda wako umempa yeye.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes. Yes. Yeah. Mm.
So mimi huwaga hizo nafanyaga sana, ndio maana watu wengi wanahisi mimi nina moyo safi, na kweli kwenye moyo huo mimi ninao.
Yeah.
Umeelewa bwana?
Sawa.
Vijana wengi wanakuja wanahitaji push, hata kama naona mimi sio kwenye engo hiyo, lakini nitamtoa hapa, nitampeleka pale, nitamdirect nenda kwa yule.
Mm. Mm.
Sio kila mtu anaweza akawa na moyo huo.
Yes.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi kama unaitwa nini, kama jalala, yani kila kitu kinakuja kwangu, natupa kwako bana, nenda kwa babu, nenda kwa babu.
Yeah. Inatupwa kwako tunaokota tu. Yeah.
Na kweli ukija mimi nakuangalia una shida gani, nikiona naweza kukusaidia mimi nitakusaidia, nikiona siwezi mimi anaweza fulani, basi nitamconvince yule ambaye namjua kwa kutumia nguvu zangu, ushawishi wangu, yule dogo asaidiwe.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo miaka na miaka, na ndio maana unaona watu wana appreciate, na ndio maana ya kuwa babu wa kitaa.
Yeah. Babu wa Kitaa.
If you, I am the street, mimi ni mtaa.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe ni mtaa, lazima basi pia wa bless watu wako wa mtaa na vitu kama hivyo.
Mm. Wa kitaa. Yes. Hongera sana katika mapambano yako kuhusiana na saratani. Nimeona tangu day one unaposti. Mimi siumi, labda unajua niko sawa, lakini nikuangalia wewe unavyopambana, unavyotoa inspiration, nasema yes, Babu is so strong man.
Ndio maana yake.
Umejifunza nini kwenye changamoto ambayo umekutana nayo kuhusiana na saratani?
Nilichojifunza ni kwamba kila mtu pia anatakiwa ajifunze ambacho nimejifunza mimi. Kwa saratani kwanza inatibika na hutakiwi kukata tamaa.
Mhm. Ndio. Yes.
Jifunze kupokea habari mbaya.
Mhm.
Ukijifunza kupokea habari mbaya hautotetereka, utaishi vizuri.
Mm. Mm.
Umeelewa bwana?
Yeah, yeah.
Demu wako wewe sasa hivi akikwambia bwana mimi na wewe bwana sitaki tena mahusiano, alafu ukachukulia poa na ukakubali kwamba poa, wewe move on na mimi nitatafuta maisha yangu mengine, kila kitu kinaenda sawa.
Mm. Mm. Yes.
Lakini pressure, stress, mawazo, kutokukubali vitu ndipo ambako vinaharibu kila kitu.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo mimi nilipokea ugonjwa, umeelewa bwana, nikakubali matokeo, nikasema sasa tunapambana.
Mm. Yeah. Ndio.
Na ndio maana ya mgonjwa wa kansa.
Yeah.
Mgonjwa wa kansa anaitwa mpambanaji, yani wewe unapambana na saratani, sio unaumwa saratani.
Yeah.
Wewe unapambana na saratani, you are fighting against cancer.
Unapambana. Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe mpambanaji.
Sure.
So yeah, nilichojifunza ndio hivyo vitu kama hivyo.
Yep.
Na ni general tu kwenye maisha.
Mm.
Chochote ambacho utakikatia tamaa na maana hautofanikiwa nacho, si ndio?
Mm. Yes.
Unafukuzia kazi, umetemwa hapa, umetemwa pale, afu unaona bana basi tena bana, unaondoka na mabegi yako. Ndio basi hizo. Umeelewa? Lakini the more unavyozidi kufight, umekosa hapo unakwenda pale, nafika sehemu unapata.
Yeah. Mm.
So yeah, kitu hicho ndio ambacho nimejifunza. Na nataka pia Watanzania wote wajifunze, especially watu ambao watakutana na changamoto kama ya kwangu.
Yeah.
Hata wewe leo hii sikuombei, you never know.
Mm.
Mungu ndiye anayejua maisha yetu, anajua kesho yako, wewe ni Mungu.
Mm. Mm.
Ikikutokea sasa hivi umepata janga lolote baya, take it easy, calm down, lipokee, alafu pambana nalo mdogo mdogo, unatoboa.
Sure.
Wewe usimuona mimi sasa hivi, mimi mwanangu nilikuwa kama Fido Dido.
Nakuona mzee.
Lakini nimerudi nini na push weight, niko gym, nafanya mazoezi, nakula vizuri, maisha yanaendelea, back to my business.
Noma sana. Yes. Yeah. Sure. Yeah, bro.
Unaona?
Wanasema ili umjue mtu uliokuwa naye kwenye mahusiano, pata matatizo au umwa kidogo, utaona unaishi na mtu gani kwenye mahusiano. Unatoa sana mashavu kwa mkeo na mama mtoto wako wakati unapitia hii changamoto ya saratani au unapambana na saratani. Alikuwa anakubeba na kuogesha vitu kama hivyo.
Ndio.
Hilo umeipokeaje mzee wangu?
Yani kwa kweli bana, mimi kwangu nimepokea yani nimepokea vizuri sana kwa sababu mimi nimeona kuna baadhi ya mabrother ishawakuta changamoto nyingi nyingi, wake zao wanaenda baada ya kuwahudumia, baada ya kukaa nao karibu, lakini wanakwenda kufanya vitu vya ajabu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mtu ana mgonjwa ndani ambaye ni mume wake ambaye labda atakiwa amuogeshe, yeye amuogeshi, anatoka anaoga yeye, anapiga perfume, anakwenda kuenjoy maisha huko nje, anarudi na itikadi kashavesha.
Mhm. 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 Gas. Mm. Mm.
Ajui mume wake amekula au hajakula, as long as alimwacha dada amwandalie, basi dada utajua huko. So hizo changamoto nimeziona zimewatokea kwa baadhi ya mabrother ambao nawajua, wengine siwajui, lakini ni vitu ambavyo vipo. Ndio maana mimi I'm very grateful, namshukuru sana mke wangu, lakini pia hata washikaji zangu, kuna baadhi ya washikaji ambao wanisupport sana.
Yeah.
Kampuni inayofanyia kazi wamenisupport sana, wafanyakazi wenzangu walikuwa wakauki nyumbani, wanabadilishana time tu, huyu amekuja saizi, huyu amekuja saizi, umeelewa?
Yeah.
Maboss, ma top bosses wanaishi vizuri na sisi wafanyakazi wao. Yani mimi unaona yani recovery yangu imekuwa ya haraka kwa sababu pia ya upendo ya watu walionizunguka, na hiyo siwezi kuisemea uongo.
Sure.
Kuna watu walipotea kidogo, sikuwaona tena, lakini kuna baadhi ya watu waliokuwa karibu, lazima niwagee mashavu.
Kabisa.
Shout out kwa Romy Jons, mshikaji wangu, DJ wa Diamond Platnumz. Romy Jons alikuwa anakuja hospitali pale Ndumana ile wakati mimi niko hoi, anakuja ananipigia dua, tunapiga story, tushamaliza story, naambia Babusa, ngoja nikuombee. Tunashikana mikono, ananipigia dua, kishanipigia dua, ananiambia sasa mwanangu hapo uko fresh. Mimi naondoka.
Yeah.
Anaondoka. Baada ya hapo simu wako watu wengi wakina Edward, Edo Star, siwezi kuwataja watu, Mchomvu of course.
Nimeona kina Damu Mchomvu na Tupa wamekuwa wenyewe mpaka kabisa para kwa sababu yako.
Ile challenge tulianzisha na bado itaendelea. Mimi sababu ya kuachia hizi nywele ni kuonyesha ile progress ya matibabu inavyokwenda, kwamba ukishamaliza matibabu utarudi, kila kitu kitarudi kwenye sehemu yake. Nywele zilikuwa zinatoka kwa sababu ya matibabu ambayo nilikuwa nafanya, dawa nilizokuwa napiga, side effects za chemotherapy zilikuwa zinatoa nyusi, zinatoa nywele, zinatoa ndevu na kila kitu. Nimeshamaliza matibabu yangu ya awali, sasa hivi niko fresh, nywele zimerudi. Kwa lazima niwaonyeshe watu hatua kwa hatua kwamba jamani, msio mnafikiria kwamba vitu hivi ndio vitapotea forever, vitarudi.
Yeah. Yes.
Ndio hivyo. Kwa so wakati tunaendelea mbele, kuna project nyingi zitakuja ambazo pia bado tutalazimika watu wengine kuendelea kusupport hiyo unywaji wa vipara kwa watu wanaopitia changamoto ya saratani ambako wanalazimika kunyonyoka nywele kwa sababu ya chemo.
Yes.
Tutaendelea, na ndio maana pia nimefungua NGO ambayo itadili sana na masuala hayo ya cancer, inaitwa Babu Cancer Foundation.
Okay. Yeah, nice sana.
Yeah.
Mshikaji wako TID sijamuona kabisa katika hili. Mlikuwa mnawasiliana mdogo mdogo au mmepunguzana?
Okay.
Kwa sababu Rada Entertainment pale upo wewe, yupo yeye.
All right. All right. Hapo kwa TID hapo siwezi kumtupa mzee wangu.
Yeah.
TID, my brother, mshikaji wangu. Mimi kuna group la washikaji wa Kinondoni walitengeneza kabisa, walikuwa wananichangia pesa.
Yeah.
Kwa sababu kabla sijaanza kufanya matibabu Ocean Road nilikuwa natakiwa kupelekwa India. Kwa wao walijikusanya, akiwemo pia Billy Sepenga mdogo wangu.
Okay.
Billy Sepenga hapa hapa, shout out to you.
Ilisepewise. Yeah.
Walikuwa wanachanga pesa, wakasema bwana, hizi pesa tunaweza kuchangia Babu, utakapoenda India utakuwa unajipigia shopping zako. Ukirudi kidogo urudi uko fresh kama kuna vitu vyako unataka kununua.
Yeah.
So wakafungua group lao, vibunda vilifika fika kidogo, umeona. Kwa hiyo by the time wao wanaendelea na mchango, mimi tayari huko nikawa tushabadilisha upepo kwamba inabidi matibabu yangu yaanze haraka sana, nikaanzishwa matibabu Ocean Road pale.
Yes.
Kwa hiyo nikawaambia bana, jamani, mimi ratiba yangu ya kwenda India imekufa, mimi nafanya matibabu hapa Ocean Road.
Okay.
Kwa hiyo akasema sisi bana tutaendelea tukuchanga, sio kesi, hizo hela zitakusaidia wewe kwenye mitikasi yako mingine, kwa sababu unaweza ukawa unaweka mafuta ukiwa unakwenda Ocean Road na vitu kama hivyo.
Mingine.
Kwa hiyo fresh, jamaa zangu akaniletea kibunda ambako katika hilo group sasa ndio group la mzee mnyama TID Kigogo yuko humo. Umeona, lakini muda mwingine simu zilikuwa zinaita, ananijulia hali, bwana vipi bwana Downtown, yeye kwa ananitaga mimi Downtown.
Yes. Yeah.
Downtown unaendeleaje Kigogo? Umeona bwana, naendelea fresh. So shout out to washikaji zangu wote wakina Alibaga, my brother wote wakina Ndoni ambao walinichangia pesa.
Yeah.
Na nilikuja nikaitumia vizuri tu kwenye matumizi kama hivyo, naweka wese nini kwenye ndinga, piga misele yangu ya town, nikifika town kule nishamaliza zangu matibabu, kuna nunua madafu nini, ma fruits, matunda. Kwa hiyo ilikuwa fresh. Bado sio hao tu. Yaani mimi nikisema nianze kuelezea watu wangu wa karibu ambao walikuwa wananivisit na wanafanya vitu vingine ni wengi.
Yes.
Siwezi kuwamaliza na time pia itakuwa ni ndogo.
Haitoshi.
Lakini shout out kwa kila mtu ambaye amekuwa akisupport kipindi ambacho mimi niko down, na mpaka sasa hivi tuko vizuri, tuko bora, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Na naomba niwaambie tu washikaji zangu wote ambao wanacheki sasa hivi East Africa, sawa bwana, saratani inatibika na saratani inatibika hospitali.
Yes. Yes.
Haya mambo ya kila mtu ajifanya bongo daktari tuyaache. Unajua bongo kila mtu ajifanya daktari, ujuaji mwingi, ujuaji mwingi.
Mwingi.
Saratani inatibika hospitali, na daktari wako anayekupa wewe dawa ndio anayejua wewe unatakiwa ufanye nini, unatakiwa usifanye nini.
Yes.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Ndio maana unaambiwa fuata ushauri wa swala fuata ushauri wa mganga.
Daktari. Yeah. Yeah. Ila mwisho mzee wangu naomba nikuulize kama itakuwa labda inakukwaza, I'm sorry kuuliza hivi. Wakati stories zinatoka bwana Babu bwana anaumwa, Babu anaumwa, wengine akika magonjwa bwana Babu bwana labda ana VVU na vitu kama hivyo. Stories umeshazisikia mzee wangu?
Naelewa. Na ndio maana wakati naanza kujiposti kwenye page yangu ya mimi mwenyewe, Nilikuwa tayari nishajua, na kuna watu walinizuia.
Okay. Yes. Ah.
Bana, unajua kuna watu tabia yao kuattack watu kwenye ma comment manini, wanaweza wakadistract akili yako hawa watu hawa, ukashangaa unashindwa kuendelea na matibabu vizuri. Mimi nikamwambia hakuna, hamna mtu anaweza kanisumbua. Kwa sababu mimi mission yangu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanatakiwa wajue nilikotoka na nilikofika.
Yeah.
Umeelewa? Kama nilitokea chini hivi na sasa hivi naendelea kuimarika, ndicho wanachotakiwa kukifahamu kwamba hivi vitu vinawezekana.
Yes. Yeah.
Saratani ukipata sio mwisho wa maisha.
Sure.
Kwa hiyo ndio maana nikaanza kupost hatua kwa hatua. Kwa hiyo nilikuwa nishajua kabisa kuna mtu ata comment huyu anaishi, kuna mtu ata comment hivi hivi na vile.
Yeah.
So haikuwa shida kwangu.
Yeah.
Na ndio maana unaona mpaka leo mimi naendelea kufanya vitu vyangu.
Nice.
Balozi, unajua ukishaamua kuwa balozi wa kujitolea, wewe ingia miguu yote.
Yeah, sure.
Yeah.
Bana ala 5 my brother.
Hiyo hapa mwanangu tano.
Babu wa kitaa bana, energy umeiona, vibe ya kutosha. Yes, Only way up, nobody energy.
Tunamalizia hapo, only way up, no bad energy, positive vibes only.
Positive vibes only.
Yeah, stay positive.